Interview nimwambia aletee mtu wa maana, aletee mwanamke. This interview is over. Juu wewe ni fala.
Najua unatuona kama nini zako wewe.
Ah, wacha.
Welcome back to this show, Chuka Buzz. This is Chuka Sports Edition, the sports commentary. Timu kubwa au sio?
Ah, timu ni moja, Manchester. Timu ni moja, kupigwa ni kawaida na pia imeanza kuwa uzoefu. So hata hii kupigwa Tote haikuwa surprising. Tulikuwa tuna expect tu. But hatukuwa tuna expect hiyo mabao mingi sana juu ya red card. So unaona hakuna venye mtacheza 10 men less na mu expect kushinda. Na sisi hatujui kuweka basi kama Arsenal. Sisi ni kucheza attack mbele, si defensive. Basi nayo hapo tuko weak kidogo. Red card the cause ya kupigwa ilikuwa red card na referee pia. Hakuna venye utagawa watu more than 5 yellow cards na on the same team. Hata kwanza hiyo red card ya Bruno ilikuwa silly mistake. Haikuwa hata iwe any card yellow ama red. Ilikuwa tu hiyo foul. Hata Maddison mwenyewe alimwambia Bruno, kijana kapitano, alimwambia hivyo. Haikuwa iwe red card, ilikuwa tu hiyo foul, hata haikuwa iwe yellow.
So referee ndiye alishindia Tottenham game.
Eh, referee ni kama pia alikuwa ameweka bet. Unaona kila mtu siku hizi ni kusurvive.
Surviving is winning, Franklin.
Sasa referee naye pesa ya referee haitoshi, ikabidi ameplace bet na akahakikisha ameshinda inaye kwa giza giza.
Kati ya kugongewa dem ama kugongewa club, gani nakuuma zaidi?
Eh, heri nigongee mwanamke lakini si klabu. Hapo na itabidi mmenihurumia klabu kugongewa.
So on a scale of 1 to 10, on a scale of 1 to 10, hasira yako iko vipi juu uligongewa club?
Ah, hasira nayo iko juu juu kupigwa na timu haina mafans Tottenham.
Ukipiga Man U si hufai kufurahia juu ni kama training. Umeenda tu kufanya zido tu moja mbili. So ukishinda ni maybe ushinde na furaha, unaona.
So unasema Man U hakuna kazi.
Ah, hakuna kazi Man U.
Ulipredict na ikafanyika.
Very bad.
Ulisema utafanya nini? Mmeona Manchester United fan amesema ni ref aliwashindia game. Unaona aje?
Game tulishashinda dakika 3. Ilikuwa tu tushinde na hiyo dakika 3 game iende hivyo, but wakatuchokoza. Unaona? Hatukuwa na ile furaha ya kuwapigia kwao. Ushaigongea mtu kwake.
Hey, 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 hey.
Sasa tuko tunaona ni fun kugongea mtu kwake. Tulikuwa tu tuwachokoze na hiyo moja wanini. Then wakatu provoke tu. Hatukuwa na hasira. So
So red card ya Manchester, unaona ilikuwa, was it worth it?
haikuwa worth it juu
Ali deserve hiyo red card?
huyo nani Bruno?
Eh.
Bruno tuseme tu mimi sijui. Hakuwa anataka tu kucheza na sisi, alishatuogopa. So akasema tu mimi acha tu nijiondoe.
Naomba nijitoe kidogo tu hadi.
Sasa yeye ndiye alikuwa anataka kutoka nje. But ukiangusha mtu chini na unataka kumvunja huku manze, uende tu ukae nje.
So tupatie fan wa Manchester kujitetea one on one.
Red card amesema haikuwa iwe.
Haikuwa ikue.
Just to be honest. Na kama si ile red card, hii Tottenham tulikuwa tushazika, shimo ilikuwa ready, shimo ilikuwa ready.
Thank you. Nilikuwa nataka sema hivyo.
Hii ilikuwa tu ni kuizika ndani ya shimo, unaona? Hii ilikuwa ready but referee aliwabeba.
Nilikuwa nataka sema.
Referee aliwabeba. Hata ukiconsider hizo cards zilikuwa mingi on our side than their side.
So
Haya, to be honest, yenyewe kusema ukweli, Bruno alipatiwa card saa 42, dakika ya 42. Na from the first minute to the 42nd minute, manze, Man U waliguza ball tu. Wakianzisha, unaona ile after two. Hiyo ndio waliguza ball. Juu hawezi niambia kama red card hawako wana deserve red card ama nini. Na the first 3 minutes. Unajua the first 3 minutes hiyo Vicario hajaguza ball. Nani Porro haja, yani defense yetu hajaguza. Ni kama tu tuanze dakika 3 tushafika pale. Sio kila mtu ameguza ball. Hata watu hawakuguza ball. In fact, acha tuseme hivyo. Tukafunga.
Ah, unajua sisi kama Manchester hakuna haja uweke kelele. Tulia. Tulia kwanza usome game.
Kweli kweli kweli.
Sisi hatuwezi kimbilia mpira. Ni kusoma kwanza. Tote kuwa na kierere, guza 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 lakini ufiki kwa goal. Umeona? Sisi ni kusoma kwanza mpaka masaa ni ile ya Manchester. Kuna masaa yetu.
What is he saying?
Umesikia? Eh.
Unajua hawa si tulingoja hadi wajipange kwanza. Hata hiyo bao ya pili tuliwasema tukianza kuwafunga first half saa hizi, wacha wajipange kwanza second half tucheze akiwa at least wakiwa washajipanga. Na the same same thing tu ikafanyika, hata dakika 2 hazikuisha. Tushaingiza ingine, sasa tunashindwa.
Ah, najua msa anasahau tulikuwa 10 men.
Ai, bado mkajipanga bro.
One man down, unaona?
Bruno tulikuwa less na by one, si ndio? So hakuna venye una expect hata that's why mliconcede two goals. Si tungekuwa 11 11 v 11, si mngepiga hiyo bao tatu.
Ndio kenye nasema. Game ikianza the first 3 minutes. Si alikuwa Bruno.
Alikuwa.
Na si tukafunga the first 3 minutes. So tukawacha mjipange second half tuone kama mtajaribu. The first 2 minutes sasa tujaribu tuone kama tunaweza piga na the first 5, lakini sasa nyinyi mkatuacha tuwapiga na the first 2.
Sisi na tukua hiyo ilikuwa tuwaachie kierere kwanza. Unajua mkubwa anatulia. Wacha mtoi atangulie, wanawake ndio wanatangulia, si ndio? Ladies first.
Acha niseme hii point.
Sisi ilikuwa tu iwe comeback, ilikuwa hata ikuje 5 5-1.
Mi
Si umeona kaa last time kijana mbuzi Ronaldo piga ngapi? Hat-trick.
Sasa mbona unatumia last time?
Tukiwa 11 v 11, tukiwa v 11, hiyo ilikuwa 11 v 10, unaona?
Mimi kenye naweza sema Manchester wanaitangwa
Tulikuwa wachache kwa uwanja. Na hakuna venye watu watapossess hiyo space yote. Tulikuwa tuko na empty space mahali, si unaona? Juu tulikuwa 10, wao walikuwa 11. Hakuna venye inge make like ngumu.
Manchester wanaitangwa Red Devils. Juu wanapenda tukipewa kadi ya red, hakuna kitu kingine.
Huyu jamaa kwanza. Huyu ni fan wa juzi 2018 ama 2020. Sasa nikimwambia niambie history ya Tottenham, hakuna.
Nikwambie?
Niambie history ya Tottenham.
Nakwambia hadi msana anapanganga cons bro.
Sema.
Hadi na training Vicario.
Sema.
Hadi ameweka Vicario. Hey, nakwambia sasa unajua
Sema. Siwezi bishana na timu haina vikombe.
Basi unaona ikifikanga hapo kwa kunini kwa
Ndio. Maliza hii kitu bana.
Ikifikanga hapo kwa kuargue kuhusu kikombe, sikia.
Hata hakuna jina hapa na West jina Manchester. Niletee mtu mwingine hapa. Hapa hakuna kitu. Huyu jamaa ni wa juzi 2019 2020. Hata sasa nikimwambia niambie goalkeeper wa season gani 2011 2012 haizi niambia.
Nikwambie. Na nikiombea alafu nipate.
Nakupea 1000.
Ona.
Mimi niletee mtu mwingine.
Sawa, mwingine anakuja, mwingine anakuja.
Huyu aende, aende, aende. Mwenye anajua historia akuje.
So guys, tuko na CEO back on the show. Maybe anaweza tupatie maoni kidogo, alipredict na ika come true. CEO, sema kitu.
Niambie. Wow. Unajua hii team tulisema hii serikali ni ya kusema na kutenda. Tukisema ni tatu ni tatu. Full stop.
Ulisema utagonga sana. Mbona hukubakishia mwenyewe?
Tatu, tatu hadi jigonga sana. Unaona walitolewa, sisi tuliamua tuende tukacheze, wao wanaamua walete watu 10. Ikabidi tu tuwahurumie. Uliona tu after red card ikabidi tu tutoe Udogie. Maddison, tukasema hawa watu tutahurumia. Sunday wiki mzima tuwapige tu za wiki. Tukawaachia.
Kweli kweli kweli, umesikia CEO anasema aliwaachia. Maybe tunaweza sikia tena kwa wafano Manchester.
Sasa mmeniletea mwanamke, nilikuwa nataka mwanaume. Sasa hata huyu nikimwambia niambie scorers wa jana ataniambia kweli?
Nikikwambia?
Scorers, goal scorers wenu walikuwa kwa score sheet.
Nikikwambia.
Sitaenda, bado maswali ni mengi, mambo ni mengi.
Dakika ni 3. Dakika ni ngapi? 3. Yaani the first 3 minutes mlikuwa na time ya kuscore.
Ongea, mambo ni mengi.
Bruce Johnson, eh? Kidogo kidogo. Kulusevski, Dejan, lazima. Nilisema Solanke atapiga. Si nilisema? Si nilisema Solanke atafanya mambo.
Na ikatendeka.
Akufanya, unataka aje mwingine?
Ile nayo ilikuwa tap in. Ile ilikuwa tap in. Sasa huyu interview nimwambia alete mtu wa maana, alete mwanamke. This interview is over. Juu wewe ni fala.
Najua unatuona kama nini zako?
Ah, wacha.
Wewe.
Wewe. Wewe, lakini timu ni moja, timu ni moja, timu ni moja. The great and glorious Manchester United.
Mtu akipigiwa kwao. Ai. That is one team. United, Trafford. Tunawangoja Hotspur.
Ah, sawa. Hotspur wangoja ngapi?
Ai.
5.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Toke wapi?
5. Mark words, mark words, bao 5.
Nani afunge?
Bruno.
Uko na nani?
2.
Huyo captain anapiga. Captain mzima unagonga tu Maddison.
Ah, ile ile naye ilikuwa red card.
Maddison we, captain mzima, captain mzima.
Hata Maddison mwenyewe alisema haikuwa iwe kadi, unaona? Ilikuwa iwe foul, unaona? But referee ni kama kuna venye kalikuwa kame place beti nini?
A whole captain, a whole captain. Start your team, start your team.
Tote to win. So unacheki. Sasa hivyo ndio mambo ilichemka.
Ai, wapi jo?
Ni aje amkoka clean sheet?
Arsenal tukiwa kwetu home pale Emirates tunakuwaga tuna concede most of the time, huwa tuna concede like Clean sheet tukiwa nyumbani ni ngumu.
Clean sheet ni ngumu.
Naitwaga Legendary. Kenya anakuaga diehard fan wa Arsenal venye mnaona.
Mwaka nimeheshimu hiyo timu vibaya sana.
Kweli kweli.
Cheki, naitwa Sam. Alafu timu ni moja, alafu mambo ya clean sheet ilikuwa ngori, lakini tulijaribu tu.
Mambo ya clean sheet, lakini game first half ilikuwa on, second half makosa tu kidogo ile ya kawaida tu katika wachezaji, lakini baadaye tuliweza kung'ang'ana, tukajituma, tukaweza ku dakika za mwisho ile waliongeza dakika 7 zingine, tukapata mabao zetu mbili, zote zikawa 4.
So unasema nani aliponea, nyinyi ama opponent?
Cheki, ukiangalia stats za hiyo game, stats za game, ase like walikuwa wanafaa wafunge bao moja at most. Na si unaona? So like si ni chances mingi tulikuwa na the most shots, most nini. So like it was a game ilikuwa inafaa ishe first 5-0 first half. But so bao ya kwanza, hiyo bao ya Justin ilikuwa like hiyo bao ilikuwa out of this world, ilikuwa unexpected. Alafu hiyo bao ingine, hiyo bao ya kwanza hiyo ilikuwa deflection ya Havertz. Kipa alikuwa ameiona, lakini saa venye Havertz alideflect na chest ikaingia. Lakini hiyo game ilikuwa to win like a smooth win tu. Ilikuwa ikuwe game rahisi. So it was anomalies of a game na si ball udunda. Ball udunda.
Niaje bro?
Niko fete baba.
Yaani nilisema wewe ni kismat wa Chelsea na ni ukweli.
Lakini leo niko disappointed kidogo maze. Kuna mahali nilikuwa nimesema mambo ifanyike, haikuenda hivyo man.
Eh.
Eh, maze.
Hebu unaweza tuelezea nini hiyo ulitaka iende hivyo na haikuenda vile ulitaka?
Nilikuwa nataka clean sheet. Unajua kuna huyu kijana anaitwa Tosin. Hakuguza game. Huyu kijana angeguza game Brighton angekuwa maiti. Brighton ilikuwa niue.
So Brighton waliponea.
Ah, Brighton waliponea. Washukuru sana Tosin na kucheza hiyo game. Washukuru. Timu yenye iko next, omba sana Tosin asicheze, utakufa.
So mimi nataka tu tuongelee man of the match.
Unauliwa.
We unaweza
Usikii baridi? Unasikia baridi man.
kweli kweli kweli.
Eh,
Hata jina yake ukifikiria tu.
lazima usikie baridi.
So maybe rate his performance, utuambie unaona alicheza aje na maybe kama anaweza akona room for improvement ama hapo ndio level best yake.
Hmm? That is, we are talking about Cole Palmer, right?
Yes.
The one and only player in the Premier League. Mwenye sahii, huyu jamaa akiwa na ball, in fact coach anafaa kuwa anaanza kusweat. Timu nzima inafaa mna sweat kwa stadium. Because huyu jamaa anything can happen. He can score from anywhere. Uliona tu.
Niliona.
Huyu jamaa rating yake hiyo game was supposed to be 10. Sijui mbona walimpatia 9 points sijui what. That, jamani, hata kizungu imekataa. Rating ilikuwa inafaa tu kuwa 10. Hey, because huyu jamaa sidhani, okay, improvement sijui kama kuna improvement anafaa kumake because he has shown us time and again vile ni mnoma. Huyu jamaa ni mnoma. Manchester City.
Naitwa Rama, a diehard fan of the great and glorious Manchester United.
Huoni kutoka soon?
Ati?
Huoni kutoka team ukihama team soon?
Ah, hii timu na support tangu nikizaliwa. A diehard fan, loyalty.